Naitwa Frank Amos Msigwa, ni mkulima na pia ni mkurugenzi wa asasi ya wakulima wa parachichi mkoa wa Njombe. Asasi ya NSHDA kama tunavyojieleza kila wakati ni asasi ambayo inajishughulisha na masuala ya kilimo, hasa hasa parachichi, pamoja na kwamba tuko tunashughulika na mazao mengine mengine. Kwa hiyo hapa tupo kwenye shughuli ya ufungashaji wa matunda ambayo yamezalishwa na wanachama wakulima wa umoja wa NSHDA. Kwa hiyo tunayafungasha kwa ajili ya kwenda soko la nje, na karibu kila wakati tunakusanya hayo matunda, wakulima wanaleta hapa, basi yanakwenda kuuzwa huko nchi za ng'ambo.
Tumeweza kuona kuna sheki ya soko la parachichi. Labda kama asasi ya wakulima NSHDA kupitia hii kampuni ambayo tayari imeanza kusafirisha matunda nje kwa lengo la kusaidia wakulima, mnafanyaje shughuli zenu sasa?
Kutokana na hali ya soko sasa hivi, hali ya soko imebadilika, imekuwa sio nzuri, na sio kwamba kutokuwa sio nzuri, sio kwamba matunda kule hayahitajiki. Matunda kule bado yanahitajika, japo bei zimeshuka. Kwa hiyo sasa mwaka huu tulianza NSHDA kukusanya matunda kwa shilingi 2000 kwa kilo. Na NSHDA ni asasi ambayo kwa mara ya kwanza iliweza kupandisha matunda hadi kufika shilingi 2000. Wakati NSHDA tukianza kukusanya matunda, kampuni zingine zilikuwa zinanunua kwa shilingi 1700. NSHDA tukawa tumetafuta wanunuzi wa bei nzuri wa shilingi 2000, tukaanza kuwakusanyia na kuwapatia. Automatically na makampuni mengine ikabidi yaongeze bei, waendane na bei za NSHDA. Kwa hiyo wakulima walihamasika, walifurahi sana, na walioweza kuuza matunda ule wakati wa mwanzo walinufaika sana kwa bei hiyo. Lakini sasa baadaye hali ya biashara imeenda kuwa sio nzuri sana, bei zikashuka. Wakati bei zimeshuka, NSHDA tukawa tunapambana kutafuta makampuni mengine ya moja kwa moja ya nje ili yaweze kuja kununua matunda yetu kwa bei nzuri. Lakini wakati huo bei zikawa zimeshuka, matunda yakawa yanatembea kwa shilingi 1500, 1300, 1400. Hadi sasa hivi naongea leo hii, huko mashambani kuna maeneo matunda wanauza shilingi 800 kwa kilo, kuna maeneo wanauza shilingi 1000. Yaani sehemu ambayo wanauza bei kubwa unakuta shilingi 1200. Lakini sasa NSHDA tumekuja kivingine, tumetafuta kampuni zingine za nje za moja kwa moja. Kwa hiyo tunawapelekea matunda huko, na sasa hivi matunda yanakusanywa kwa shilingi 1400 kwa kilo. Kwa hiyo huo ndio uzuri wa umoja na huo ndio umuhimu wa wakulima kuwa pamoja. Tunakuwa tuna uwezo wa kutafuta soko lenye tija, tofauti na tukiwa tunauza kila mmoja kivyake vyake. Lengo ya makampuni ya wazawa ni kuona na sisi wakulima tunauza matunda kwa bei nzuri. Kwa hiyo makampuni ambayo ni makampuni mengine yamekuwa yakija kwa bei ndogo, kitu ambacho hakimnufaishi mkulima. Kwa hiyo sasa NSHDA tukasema hapana, kwa sababu tunakuwa tunajua bei ya sokoni, lakini makampuni yanakuja yananunua kwa bei ndogo. Tukasema tutafute sasa connection za masoko mengine ambaye sasa masoko ndio hayo ni ya uhakika zaidi. Kwa hiyo NSHDA tunakusanya matunda yanakwenda kule ambako wana kampuni nyingine zinapeleka, na sisi tunatoa bei nzuri, tuko wazi. Na kama sasa hivi kutokana na bei zinazotembea sokoni zimeshuka, lakini tumepiga mahesabu tumeona Matunda yakichukuliwa kwa mkulima shilingi 1400, basi ukiyasafisha ukiondoa na gharama zingine zote, bado kuna faida kidogo ambayo inapatikana. Kwa hiyo ina maana kama sisi NSHDA kama tusingekuwepo au tusingeanza kukusanya, mpaka sasa hivi matunda yangekuwa yanauzwa, yananunuliwa hata kwa shilingi 500. Kwa hiyo kumekuwa kuna manufaa sana kwa kuwa kwenye umoja.
Labda sasa tumeweza kuona bei imeshuka, lakini licha ya bei kushuka, lakini bado mnanunua kwa bei ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya mkulima. Mmejipanga vipi sasa kuhakikisha mnarudi kwenye ile bei ya awali, ikiwezekana kuizidi ile bei ya awali ya shilingi 2000 kwa kilo?
Ya kurudi kwenye ile bei ya awali, jambo ambalo tumelipanga NSHDA ni kutafuta masoko zaidi na zaidi. Yaani tutafute wenyewe masoko nje ya Tanzania. Tuwe na wanunuzi wengi na wenye bei nzuri, basi tutaweza kupandisha bei mpaka matunda yakafika kwenye bei ambayo tulikuwa tumeanzia.
Labda kwa kumalizia, nini wito wako kwa wakulima ambao walikuwa wameanza kuibeza kidogo NSHDA, lakini mpaka sasa wanatamani kurudi kwenye NSHDA ili waweze kunufaika na mambo mazuri ya namna hii, hususan katika masuala mazima ya bei?
Ya, wito wangu kwa wakulima wengine wenzangu, kwanza nashukuru kuna wakulima ambao walikuwa ni wanachama wa NSHDA na waliamua kuondoka na kuungana na makampuni mengine huko, wakaona kama NSHDA na wachelewesha na nini, lakini huko wameshaona kwamba pamoja na kwamba wamekwenda kwenye makampuni mengine, lakini bado wanauza matunda kwa bei ndogo, na sisi NSHDA tupo tunajitahidi kutafuta wanunuzi wazuri na tunakusanya matunda kwa bei ndogo kwa wakulima wenzetu. Kwa hiyo wito wangu kwa hao wakulima wengine, yaani mimi sina wito, ila wao wenyewe wataona, kwa sababu tayari wakulima wengi wameshaanza kurudi NSHDA. Wale wote walikuwa wanaiponda NSHDA, saizi wanaomba samani na wanaomba warudi NSHDA, kwa sababu waliwaaminisha wakulima kwamba nyinyi mwachane na NSHDA, wanachelewesha hela, hawatatoa bei nzuri, unganeni na kampuni fulani ambayo mimi ninayo. Sasa matokeo yake wakulima na wenyewe wakakubaliana na wakaungana, lakini mpaka sasa hivi wakulima, kuna wengine wanasema mpaka leo hela hawajalipwa, kuna wengine wanasema wanalipwa hela ndogo, wanadharauliwa na makampuni. Yaani imeonekana kama wakulima hawana thamani, hawana heshima kama walivyokuwa na heshima wakiwa NSHDA. Kwa hiyo nawasihi sana wale wote ambao wako nje ya NSHDA, karibuni tuungane. Zao la parachichi sasa hivi litakuwa na ushindani mkubwa sana. Bila kuungana, bila kushikamana, tutakuja kuuza shilingi 200 kwa kilo.